Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo Ngosha TV katika habari leo. Habari leo naweza kukujuzeni yale yaliyotokea nje na ndani mwa Tanzania. Katika mezani leo tunaanza kufungua kurasa kabisa na taarifa hii kule nchini Tanzania. Rais Samia Suluhu asema masoko mengi yamejengwa pasipo na watu. Rais amesema kabla ya kujenga masoko kuna kitu kinaitwa feasibility study. Kingefanyika vizuri soko lisingekwenda kujengwa huko. Kuna masoko mengi yamejengwa matupu, naona halmashauri wakageuze tu mahali ya harusi ili yaingize fedha, lakini sio maeneo ya wajasiriamali. Ameongeza, nimezunguka Dar es Salaam hapa Temeke, masoko yamejengwa huko ambako hakuna watu. Sasa wanasema tutajenga vivutio vya watoto ili watu wavutiwe kuja, tutaweka routes ya magari ili watu waje. Feasibility study ingefanyika vizuri, soko lisingejengwa huko. Huyu ni Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania katika kuweza kutoa nasaha zake. Vile vile Rais Samia Suluhu Hassan amesema kwamba mikopo ya halmashauri ilitumika kujipendekeza kwa wapiga kura. Rais Samia Suluhu Hassan amewataka watendaji wa halmashauri kutoa fedha za kutosha kwa vikundi ili watu waweze kufanya miradi mikubwa ya kimaendeleo. Amefafanua, mnatoa TZ shillings milioni 40 kwa kikundi au TZ shillings milioni 100, lakini mnajua watakwenda kufanya mradi mkubwa, watarajia wenzao na faida itaonekana, sio kutoa fedha kidogo kidogo kujipendekeza kwa wapiga kura ili ujue uje kuteuliwa. Mfuko huu tunaua. Ameongeza, mfuko huu ulikuwa unatumika katika mfuko wa kisiasa wa madiwani. Kila diwani apeleke kwake vijipesa kujipendekeza kwa watu ili ateuliwe, lakini huo mrejesho wala kilichofanyika. Sasa mjipange kutoa fedha itakayoleta tija. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema kwamba mikopo ya halmashauri ilitumika kujipendekeza kwa wapiga kura. Vile vile Rais Samia Suluhu Hassan amesema kwamba thamani ya fedha kwa mradi ionekane. Rais wa Tanzania amesema katika mwaka huu wa fedha TAMISEMI imetengewa trilioni 7.3 ikiwa ni takribani asilimia 20 ya bajeti ya serikali. Serikali itaendelea kupeleka fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo na kuboresha huduma za kijamii. Amesema ARAT mkasimamie makusanyo na matumizi ya fedha. Serikali inaleta fedha lakini kinachotoka kwenu ni kidogo sana. Yawezekana haikusanywi ama ikikusanywa kinaishia kwenye mifuko ya watu na si kwa wananchi. Ameongeza kwa kusema pamoja kwamba tutaleta fedha na tutaendelea kuleta, lakini thamani ya fedha kwa miradi inayotekelezwa ionekane. Huo ndio wajibu wenu na liwe la kwanza katika utekelezaji wenu. Kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema thamani ya fedha kwa miradi yote. Tukiendelea kubaki hapa hapa Tanzania, twende kule kwenye Wizara ya TAMISEMI. Ummy Mwalimu amesema kwamba sitakubali nitumbuliwe wakati wakurugenzi wanachezea fedha. Akiwa kwenye mkutano wa ARATA, waziri wa OR TAMISEMI amesema kutokana na rais kupima utendaji wake kwenye ukusanyaji wa mapato na matumizi ya fedha za mapato ya ndani, naye atawabana wakurugenzi wanaochezea fedha za wananchi. Ameongeza kuwa tutawapima wakurugenzi kwa matokeo ya kazi zenu na si kwa wasifu uliotumika kuwateua. Hivyo muhakikishie Rais Samia uteuzi aliofanya unakwenda kumsaidia kusimamia shughuli za utawala.
Amesema wakurugenzi wapya wapo chini ya uangalizi wa miezi 6, na kwa wale wa zamani baadhi yao wamepewa second chance. Baada ya miezi 6 itapelekwa taarifa ya utendaji wao kwa rais. Huo ni Ummy Mwalimu amesema kwamba sitakubali nitumbuliwe wakati wakurugenzi wanachezea. Kilimanjaro, tembo zaidi ya 90 wazuia wanafunzi kwenda shule. Tembo zaidi ya 90 wamezuia njia na kusababisha wanafunzi wa shule ya msingi Mkongea na sekondari Kwangu kushindwa kwenda shule. Tembo waliokata ya Kwakoa wilaya ya Mwanga wametajwa kuzoresha shughuli za kiuchumi ikiwemo kilimo na zaidi ya msimu mitatu. Diwani wa kata ya Kwakoa Kiande Mvungi amesema uwepo wa tembo umechangia hali ya usalama ya wanafunzi kuzorota. Hiyo ni taarifa kutoka kule Kilimanjaro. Nigeria, wanafunzi 10 waliotekwa waachiwa baada ya fedha kulipwa. Wanafunzi 10 wa shule ya Bethel iliyopo jimbo la Kaduna wameachiwa huru Julai tarehe 5 mwaka 2021. Wanafunzi 121 wa shule hiyo walitekwa na wamekuwa wakiachiwa kwa mafungu. Hadi sasa wanafunzi 110 wameachiwa na wengine 11 wanaendelea kushikiliwa. Utekaji nyara umekuwa ukiongezeka nchini Nigeria huku watekaji wakidai fedha. Hiyo ni taarifa kutoka kule nchini Nigeria. Marekani, Waganda waandamana kupinga utawala wa muda mrefu wa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Wafuasi wa chama cha NUP kinachoongozwa na Robert Kyagulanyi, yani kwa jina maarufu Bobi Wine, waishio Marekani wameandamana kuelekea ofisi za Umoja wa Mataifa UN wakipinga utawala wa muda mrefu wa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Kiongozi wa maandamano hayo Mathias Mpunga amesema wanataka dunia ione, wametaka Rais Museveni achunguzwe kwa kukiuka haki za kibinadamu. Alipozungumza kwenye mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Rais Museveni alisema Uganda inaheshimu haki za binadamu. Taarifa kutoka kule New York City, Marekani, Waganda waandamana kupinga utawala wa muda mrefu wa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Msumbiji, wanajeshi wa SADC wasambaratisha kambi ya waasi wa ASWJ eneo la Chitama. Kambi ya waasi yasambaratishwa. Kambi ya wapiganaji wa ASWJ ya Chitama, jimbo la Cabo Delgado, limesambaratishwa katika misheni ya SADC Msumbiji SAMIM, ambapo magaidi 17 wameuawa, askari mmoja wa SADC amefariki na watatu wamejeruhiwa. Pia katika operation ya Septemba tarehe 26, kambi ya Mesalo imeangushwa na gaidi mmoja ameuawa huku mwingine anasadikika kuwa mwalimu wao akishikiliwa kwa mahojiano. Ni taarifa kutoka kule nchini Msumbiji, kambi ya waasi ya sambaratishwa. Tukirejea nchini Tanzania, huyo ni hayati William Tate Olenasha afariki dunia. Tanzania, William Tate Olenasha afariki dunia. Huyo ni naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu uwekezaji William Tate Olenasha amefariki dunia Septemba 27 mwaka 2021 majira saa 4 kasoro usiku nyumbani kwake jijini Dodoma. Alikuwa mbunge wa jimbo la Ngorongoro tangu mwaka 2015. Pia amewahi kuwa naibu waziri wa wizara mbalimbali. Kufuatia kifo chake, Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa familia na wananchi na spika wa bunge. Hiyo ni taarifa iliyotujia, huyu hayati William Tate Olenasha afariki dunia. Kwa hiyo alikuwa ni naibu waziri wa ofisi Ya waziri mkuu uwekezaji William Tate Ole Nasha amefariki dunia Septemba 27 mwaka 2021 majira ya saa 4 kasoro usiku nyumbani kwake huko jijini Dodoma. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe uweze kuwa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, bila kusahau asubuhi na mapema kabisa mubashara unaweza kukuletea kipindi cha magazeti, unaweza kusomewa magazeti katika kurasa zote za mbele na za nyuma, magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, zikiwa na taarifa zingine za hapa na pale, maana kazi yetu ni kwenda kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Basi natakia siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana, endeleeni kufuatilia vipindi vyetu.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.